Udugu wangu mie, jambo ni la moto, jambo limezungumzika, kila mtu amelisikia hadharani, kila mtu ametoa neno lake. Nataka kusikia na wewe, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?
Kiukweli ndugu mwandishi, haya mambo ni mambo ya kuinuana. Kwa hivyo mtu anavyokuja kwako kwa mapenzi, kwa upendo, unachekelea, unapokea, mrudishie cha kwake, ni haki yake, naye ana malengo yake. Kuna matatizo mjulishe before, kabla ya jambo. Sasa vipi unamletea kitu dusko dusko? Haipendezi.
Si vizuri.
La, huwezi kabisa, umeshindwa, mlepekee haki yake aliyokupa, mpelekee. Ndio ilivyo, maana hata binadamu sisi tunavyokula tunataka tuende maliwato.
Naam.
Usipoenda maliwato utaenda
Unakuwa na tatizo, lazima uende hospitali, daktari akakuchunguze.
kuchunguza una shida gani,
Maneno anye.
utumbo umejikunja, umepata nini pendes, una nini wewe, mbona upati choo, unahangaika, unakula mapapai, yeah.
Nini tatizo?
Sasa vipi tena inakuwaje jamani mambo haya?
Mtunzo urudi.
Lazima urudi kwa uwezo wa Mungu inshallah, kwa sababu ile ni haki ya mtu.
Waache ubabaifu.
Ubabaifu wa nini mjini? Mambo yawezi pumzika. Unaambiwa ukihitajika utaitwa. Kaa kwa kutulia, mama Kizimkazi na hapa ipo.
Na hapo Amina Msamba anataka kuhojiwa, atoe dozi yake na wewe mdogo wangu.